TAWOMA mchango wao ni upi au wanachukua kipande gani? Kati ya milioni 6 takriban milioni 3,100,000 sawa na takribani 52% ya wote ni wanawake. Narudia, kati ya milioni 6 milioni 3,100,000 zaidi ya 51% imekamatwa na wanawake. Na unapozungumzia wanawake wachimbaji ni TAWOMA. Unapozungumzia TAWOMA ni Semeni, ni Mama Recho na Salma. Kwa hiyo ndugu zangu, zile pongezi zangu hazikwenda bure, ni kutokana na takwimu, lakini pia hata malengo ya dunia, malengo 17 ya maendeleo endelevu duniani, SDG, Sustainable Development Goals, limewekwa lengo la usawa wa kijinsia, kwamba wakina mama wapewe fursa inayotosha kwenye kushiriki kwenye shughuli za kiuchumi. Kwa hiyo sekta ya madini kupitia kwa uongozi mzuri wa TAWOMA, lakini pia na wizara na serikali yetu inayoongozwa na mpendwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wameliona hilo, wamejipambanua kwa hilo, na ndio maana tuko kwenye hizo takwimu. Dhamira ya serikali kama nilivyosema, kwanza ni kuwabaini mlipo na kuwa na takwimu zenu ambazo ni official, nimeshasema. Lakini kwenye takwimu hizi kingine zimeweka pia umri, vijana na kadhalika. Kati ya milioni 6, milioni 4.08 sawa na 67% ya wachimbaji wote wa Tanzania ni vijana. Nichukue nafasi tena kuwapongeza TAWOMA kwa kuanzisha TAWOMA Youth, kwa sababu mlishapaona huko na labda ndio mmechangia hata hii asilimia. Kwa hiyo jitihada na dhamira ya serikali ni kuona kwamba hizi rasilimali zinavunwa ipasavyo na wazawa ambao wako kwenye mihimili au wako kwenye umbrella ya FEMATA, lakini chini ya FEMATA kuna wadau mbalimbali, vyama mbalimbali, TAWOMA, WIMO, WIMA, BIM pamoja na Tanzania Youth in Mining. Ila cha kipekee nilichokiona hapa ni ushirikiano wa FEMATA na TAWOMA. Napenda zile pongezi zangu kwa TAWOMA pia zirudi kwa FEMATA, mwamvuli wa wachimbaji Tanzania, ambao ndio wamelea hivi vyama vyote, WIMO, WIMA, TAWOMA na vingine. Kwa hiyo ustawi wa TAWOMA huwezi kuutenganisha na umahiri au uimara wa FEMATA, kwa sababu ndio umbrella inayowalea. Ila specific kwa hapa Shinyanga na Kahama, kwa kweli imeonyesha dalili nzuri sana. Hamza alipokuja kuongea, kama nitakumbuka, aliwaombea wakina mama Jogash, kina mama wanaojihusisha na almasi. Alipokuja Semeni akawaombea Shirema Kaseni. Umeona hiyo? Kwa kweli huo ni ushirikiano wa dhati, na mimi nilikuwa na wasiwasi hawa TAWOMA wasio wakana kiburi, wakaona wamekuwa wakubwa kuliko mwamvuli wao ambao ni FEMATA.
Lakini kumbe ushirikiano uko mzuri na mimi nimeupenda, na kwa kweli maombi yote yatolea majibu ambayo yatakupeleka mbele. Rai yangu TAWOMA, na hapa nipo Shinyanga, lakini kwa niaba ya TAWOMA taifa, sababu uongozi wa taifa upo. Tuendelee kushikamana, tuzidishe mshikamano. Hakuna namna, hakuna jambo zuri kuliko hilo. Hilo nawaambia kabisa. Mshikamano baina yenu, mshikamano na vyama vingine, hasa mzazi ambaye ni FEMATA. Na uzuri mwenyekiti, kuna kikundi kimefanya vizuri sana hapa kinaitwa mshikamano. Sasa hilo neno naombeni mliishi kabisa kabisa, mtaona manufaa yake. Tuvumiliane kwa vikero vidogo vidogo, jaribu kuviondoa vikiwa vya moto, visiingie kwenye mioyo, visiingie kwenye akili zetu, vitatutoa kwenye.
Amina.
Na mimi sehemu ambayo ina makandokando kweli huwa ni sita kwenda, sababu siwezi kupoteza muda, ila nimekuja hapa kutokana na ratiba ngumu, ni kitu mnaifahamu, kutokana na namna ambavyo mnakwenda, namna ambavyo mnafanya vizuri, na mimi nikavutiwa kuja kuwapa moyo mshikamano, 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 kwa sababu mtu atakayewadanganya tofauti na mshikamano na maendeleo, huyo ni mwongo. Tofauti na mshikamano, mpende mfarakano, huyo ni mwongo. Au siku kama ukiona mfarakano ni mzuri, badilishe jina kile kikundi kile mfarakano group. Muone kama kitasurvive na anayewata kifuta siku hiyo. Kwa hiyo nataka kufananisha hizi terminology mbili kwamba kwa kweli mshikamano ndio dhana ambayo itatupeleka kwenye maendeleo, na mahali popote penye shida si vibaya hata mlezi akajua kabla haijawa shida kubwa. Nyingine, muendelee kuaminika, endeleeni kuaminika. Mimi mnaniimpress na hata wanawake na Samia mwenyewe, nadhani mimi nitakuwa nasikia, lakini na nyinyi mnafanya vizuri, mnaniimpress sana. Kwa hiyo kila kinachoenda kwa mwanamama mahiri, kwa kweli tija yake unaiona. Unaiona. Nimefanya kazi na wanawake na Samia, tuna miradi mingi, tuna shughuli nyingi, tunashirikiana. Yaani ukimpa shilingi, kile kitu ambacho anaenda kufanya, unaweza kuona kwamba labda kina thamani ya shilingi na nusu. Huyo ndio mwanamama. Huyo ndio mwanamama, lakini kuna kila sababu ya kuwawezesha kundi la aina hii ambalo linaenda kuleta tija na mwisho kuleta ustawi kwa Watanzania wengi kutokana pia na wingi wenu. Jiandaeni kabisa kabisa kuelewa, fuatilieni mafunzo, weka kwenye kichwa chako utayari wa mafunzo, weka kwenye kichwa chako nini unatamani ukielewe. Usipokipata kwenye wasilisho, uliza maswali. Hakikisha umetoka hapa ukiwa mtu tofauti na walivyoingia. Tushirikiane basi, tushirikiane, kwa sababu mimi niko kule kwenye vikao mbalimbali. Ukiona kuna potential na mahali ambapo hawa TAWOMA wanaweza kupatiwa leseni, na mimi nikijua basi kwenye vikao vya juu tutaendelea kujengea hoja ili vitu vingine ni mambo ya rush ambayo umemwomba MO, na mimi ningependa niongeze neno langu hapa MO, na wewe mwenyewe umesema sehemu ambayo unaweka kitu unaona tija ni biashara nzuri, weka zaidi, weka zaidi ya wape rashi zaidi. Na mimi unaona hata zile kasha 10 nilizo hapa, taarifa iliyotoka hapa inaonyesha pia ofisini zinafanya kazi vizuri, ili nisukuma ndio zingine 10, ndio iliyonisukuma pia zingine 10, na kama zitaendelea kufanya kazi wa TAWOMA, uongozi wa FEMATA Taifa, fikisheni salamu John Bina na wenzake, lakini pia nimshukuru Shirema mwenyekiti, makamu na katibu kwa ulezi mnaoendeleza kwa hawa TAWOMA. Na kwa kweli mashirikiano haya mkiweza kuyasemea vizuri yakienda na mikoa mingine itakuwa ni afya sana. Shukuru pia wizara, haya yote yasingefanyika bila utashi wa wizara, Mheshimiwa Waziri na timu yake, kwa namna ambavyo wanaangalia wachimbaji wazawa kwa jicho la kipekee. Lakini niunge mkono kumshukuru Mheshimiwa Rais, dhamira yake kama nilivyosema, dhamira yake ilionekana wazi tangu alipoelekeza kuwepo na dodoso maalum la kuchukua takwimu za wachimbaji wazawa, na ndio tumekuwa na takwimu zetu hizo ambazo
Mitano tena.
niwaombe muendelee kuwa na utayari. Mara nyingi nasemanga wakati ndio huu, ushikwapo shikamani, kila kinachowezekana serikali inafanya. Kwa hiyo wakati huu hakikisheni na nyinyi mmejipanga ili jitihada za serikali msizirudishe nyuma. Lakini imani yangu kwa mwendo huu na tangu tulipoongea pale African Dream, kwa kweli naiona hii sekta kupitia FEMATA, kupitia TAWOMA inaenda kukua maradufu. Na mipango, umeshasikia mipango ya Shirika la Madini la Taifa STAMICO, tayari tumeshajipambanua kwenda kwenye uwekezaji mkubwa, na nyinyi mwe tayari, kwa sababu nishasema sintamwacha mtu. Tukipaa tunapaa wote. Tuna mpango wetu unaosema Make STAMICO Shine Again, hilo andiko lishakamilika. Kwa hiyo tunaanza kujipambanua kwenda kwenye uwekezaji mkubwa, tuwe na migodi mikubwa, ndio tunamiliki STAMICO.
Jina langu naitwa Lewis Philemon Welegeire. Kuna baadhi tumeshaonana, lakini kuna wengine naweza nikawa mgeni kwao kwa sababu hatujakutana kule kwenye maeneo ya site. Lakini ninao takriban kama miezi mitatu sasa na hudumu pamoja nanyi, tunashirikiana. Nashukuru kwa ushirikiano ambao umeendelea kunipatia wakina mama wote, wachimbaji wote, tumeendelea kufanya kazi vizuri, sijapata mkwamo. Na nilichojifunza, wachimbaji wa mkoa wa Kimadini Kahama ni wema sana. Tuendelee kushirikiana na tuendelee kufanya kazi kwa pamoja. Lakini pia nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa fursa na kutupa uhai wa kuweza kukutana hapa tukiwa na afya njema, na pia namshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa kuendelea kutupa sapoti na kuendelea kuiwezesha wizara yetu kutekeleza majukumu yake ikiwemo na Tume ya Madini mkoa wa Kimadini Kahama. Mimi Mheshimiwa mgeni rasmi, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema kwamba TAWOMA tunaona matunda yake katika mkoa wetu wa Kimadini Kahama.
Maeneo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, ambayo wamekuwa wakitekeleza majukumu yao hadi sasa, kama umeumsikiliza mwenyekiti wa TAWOMA Taifa Bi Semeni Malale, ni kwamba wameshachangia kwenye mapato ya serikali zaidi ya takriban bilioni 4 kutokana na usimamizi na pia uendeshaji wa shughuli za madini. Na kwa kutokana na hayo naweza nikarudia tena au nikarejelea katika vitabu pia vya dini kwamba ile wanawake jeshi kubwa, kweli ni jeshi kubwa, kwa sababu kwa umoja wao unaona kabisa wanatekeleza majukumu. Ukienda kwenye kitukuu ukaona mtu anavyofanya kazi, ndivyo wao wakina mama pia wanavyoshirikiana. Hakuna mtu ambaye anataka kutengana na wenzake au anataka atekeleze jambo lake. Wamekuwa wakifanya kazi kwa kushirikiana, na nadhani Mheshimiwa mgeni rasmi unaona kabisa kwamba hata kwa miradi mingi ambayo shirika letu la madini la taifa STAMICO limekuwa likielekeza kwa kina mama, imekuwa na tija na imekuwa ikizaa matunda na wanafaidika wengi, si wale tu ambao wanakuwa wakifanya zile shughuli za uchimbaji moja kwa moja, lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, hata wale watoa huduma kwenye yale maeneo ya uchimbaji wamekuwa wakijipatia kipato na wasafirishaji wamekuwa wakijipatia kipato. Naomba Mheshimiwa mgeni rasmi muendelee kuweka fursa mbalimbali kwa kina mama waendelee kuzipata na kuendelea kuzitumia. Lakini rai yangu pia kwa kina mama ni kwamba kwa fursa zote ambazo zimeendelea kutolewa kwenu na shirika la madini la taifa STAMICO, tuendelee kuzitumia kwa weledi, tutekeleze majukumu yetu vizuri na tuendelee kushirikiana na STAMICO vema, lakini pia na Wizara ya Madini na serikali kwa ujumla. Kuna swala, Mheshimiwa mgeni rasmi, limezungumziwa la wakina mama ambao wanazalisha kokoto katika eneo la Bugarama. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni ahadi yangu kwao kwamba siku ya Alhamisi ya wiki ijayo nitafika pale na tutaenda kulikagua eneo husika na tutaandika mapendekezo ya namna ambavyo wakina mama hao tunaweza tukarasimisha shughuli zao na wakaweza kuendelea na kazi bila wasiwasi na usimamizi mzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa swala lingine pia la leseni, kwa upande wa ofisi ya afisa madini mkazi Kahama, kwa fursa zozote ambazo zitajitokeza hasa katika shughuli za uchimbaji, niendelee kutoa ahadi kwamba tutashirikiana na ninyi na kwa maeneo ambayo yataweza au yatawezekana kuwarasimisha tutafanya hivyo, kwa sababu kwa haya machache tu ambayo tumekwisha yasimamia tumeona tija ya ninyi kusimamia. Niwapongeze na niwatie heshima pia wakina mama, tuendelee kushirikiana, tuendelee kufanya majukumu yetu vizuri, na Mwenyezi Mungu naamini siku zote kwa yule anayejituma na anayeweka juhudi huwa anafungua fursa na matokeo mazuri yanaenda kutokea.
Sasa ni nafasi yako kututamkia kitu sisi mkoa wa Kahama na mkoa wa Shinyanga tupate leseni, lakini sisi sio wachoyo, hata Shilema wapo. Ina maana TAWOMA akipewa basi na Shilema na wenyewe wajue kama sisi tuwaombea leseni, wao wanatukumbuka kweli. Akina mama ni majembe, lakini sisi mkipewa leseni basi tunawaomba tu mikono yenu mitano. Bado hatujawa rasmi kusema, lakini nafikiri mtakuwa mmejua nikisema hivi. TAWOMA oye! Wachimbaji oye! Basi mimi napenda kushukuru sana kwa ujio wako mgeni wetu. Umesafiri usiku kucha, umetoka Dodoma, lakini ukasema lazima uje uungane na akina mama, na sisi tunakushukuru sana na tunakushukuru tena Lemo kwa jinsi unavyotuongoza, lakini ingawa sio rasmi, nikuombe sana katika mkoa wako wa kimadini Kahama, endapo zinapotokea rashi tabia labda Shilema, zaidi nazungumzia TAWOMA, basi TAWOMA wako vizuri sana kuliko Shilema. Kwa hiyo Endapo itakapotokea rashi, wape hawa kina mama, iwe ya madini ujenzi, iwe ya madini dhahabu, iwe ya almasi, wanaweza kusimamia vizuri sana na hawatakuangusha. Nikichukulia mfano tu, kuna kikundi kimoja cha mshikamano kilipewa rashi kama vile majaribio, lakini ndani ya miaka 4 nyinyi wenyewe ni mashahidi, kimewaingizia zaidi ya bilioni 4, kimejenga zahanati ya thamani ya milioni 300, kikanunua ambulance na sasa hivi wanajenga nyumba 3 za madaktari. Kwa hiyo wako vizuri. Hiyo ilikuwa ni rashi, toa rashi nyingine. Sasa hivi ukipata rashi wewe angalia TAWOMA wako wapi? Mwenyekiti wa mkoa yupo, mwenyekiti wa wilaya yupo, wape akina mama ni waaminifu, hawawezi kukuangusha. Ninaongea kutoka moyoni kabisa. Basi mimi nishukuru sana kwa yote
yanayokwenda kuzungumzwa hapa yatahusu afya, usalama na mazingira. Ndio utaratibu wa serikali yetu sikivu inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inataka kusikia zero accident kwenye migodi, na ndio utaratibu na kauli mbiu ambayo tuko nayo. Sasa kama kutakuwa kuna elimu mahususi, ni jambo la kuipongeza TAWOMA na STAMICO kwa kutufikishia jambo hili pamoja na wadhamini waliojitokeza. Hapa mchimbaji yeyote akiulizwa changamoto atakwambia ni mtaji. Akiulizwa tena changamoto atasema ni mtaji, tena atasema ni mtaji. Lakini leo nafarijika kusikia tutapata elimu ya mafunzo ya nidhamu ya fedha. Nafarijika kusikia tutapata mbinu za upatikanaji wa fedha. Lakini nimefarijika zaidi kusikia TAWOMA mna kumbukumbu nzuri mmepewa na serikali Jaw Crushers. Uongo kweli? Lakini leo mmezikumbuka. Aliyezitoa Jaw Crusher hizi leo yuko hapa. Sasa mimi nisiwe na maneno mengi. Mimi ni mwenyekiti wa Diamond Committee FEMATA. Asilimia kubwa tulioko humu ukumbini, hasa mama zangu mlioko humu, ni wachimbaji wa madini ya dhahabu. Ombi hili ni kwa sehemu mbili. Ni kuombe mwenyekiti wa TAWOMA mkoa wa Shinyanga pamoja na taifa, kumbukeni akina mama wengine wanaofanya shughuli zingine za uchimbaji wa madini mengine, hasa almasi. Mheshimiwa Kaimu Mkurugenzi, tuiombe sana STAMICO kuwaona hawa akina mama kupitia TAWOMA kwa jicho la kipekee, na wao waweze kupata vifaa vya kazi, waweze kuingizwa kwenye utaratibu wa kuweza kunufaika na rasilimali zilizoko ndani ya nchi yetu, wapate vifaa vya kuchimba pamoja na kuchenjua. Ikiwezekana, kuna mmoja hapa mama anasema changamoto ya leseni kule kwenye almasi bado hakujakuwa na demarcation kama ambazo zimekuwa zikitolewa huku kwenye upande wa dhahabu. Tuombe sana na huko pia haya yafanyike ili wapate kuchimba kwa kufuata sheria. Lakini tatu, tuiombe STAMICO kupitia TAWOMA, sababu TAWOMA ndio muhimili wa kina mama, kuwepo na utaratibu endelevu wa mafunzo kama haya, lakini pia tupate urasmi wa jambo ambalo litakuwa linawafundisha kina mama wachimbaji wa almasi kuongeza thamani ya madini yao ya almasi. Mheshimiwa Daktari, mimi nina element kidogo za kisiasa, kwa hiyo nikianza kuzungumza hapa naweza nikaiba muda mwingi kweli kweli. Nitumie fursa hii tena kwa mara nyingine kuwashukuruni nyote viongozi pamoja na washirika wake wote wa TAWOMA kwa kutualika kufika hapa Kujumuika nanyi si hapa, na sisi tutaondoka na